Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Na sasa basi ni wasaa wa mada ya siku, na leo tutajikita katika kuangazia bandari, na hasa ni ile bandari ya Tanga pamoja na Kigoma. Kwa namna gani basi bandari hizi zinaweza kuwa kuchochea uchumi wa nchi yetu. Katika kuhakikisha basi tunakuhabarisha vema masuala haya, ninao wageni wangu ambao kwa hakika wamesafiri masafa marefu ili kuhakikisha basi wewe mtazamaji unafahamu kwa kina kuhusiana na bandari hii ya Tanga pamoja na bandari ya Kigoma. Ninaye Bwana Parcival Salam, meneja wa bandari kutoka Tanga. Parcival Salama, habari za asubuhi.
Salama bwana, habari yako?
Pole na safari. Heri ya mwaka mpya.
Asante sana. Heri na wewe pia.
Asante sana. Vile vile mwaka tumuona.
Tumeuona.
Vile vile naye Bwana Ajuaye Heri Msese, yeye ni meneja wa bandari kutoka Ziwa Tanganyika pamoja na Kigoma.
Namshukuru Mungu.
Karibu sana. Habari za asubuhi.
Nashukuru sana bwana Jamaa, njema kabisa, namshukuru Mungu.
Bado nadhani Kigoma unajua wanachelewa kuamka, wanachelewa.
Sasa hivi kule bado hakujacha.
Bado watu wamelala.
Bado kidogo hata ikifika saa 1:30 jioni bado watu wanacheza mpira uwanjani.
Heri ya mwaka mpya bwana.
Na kwako pia bwana Jamal.
Asante sana.
Yeah.
Basi hawa ndio wageni wangu, wote ni mameneja wako nafasi zao. Basi tutajadiliana kuhusiana na bandari ya Kigoma pamoja na Tanganyika pamoja na ile bandari ya Tanga. Sasa nyote ni mameneja, lakini tuanze na huyu aliyetoka mbali ama aliyetoka Tanga.
Anze. Mwache watu mtu wa Tanga kwanza.
Mtu wa Tanga kidogo. Bwana Parcival Salama, Watanzania na watazamaji wetu kwa muhtasari tu, alafu baadaye tutaendelea mbele zaidi. Tueleze kuhusiana na bandari ya Tanga. Tanga tunavyoijua ya zamani. Tanga ile ambayo ilikuwa inaelezwa ni ile ile ambayo iko hivi sasa.
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wetu na Watanzania.
Ndio.
Kwanza nianze kwa kutoa shukurani kwa Azam TV kutoa fursa za namna hii kwa taasisi za umma hizi ili kuwapa Watanzania uelewa kuhusu bandari zetu hizi. Ya mamlaka ya bandari, tuna bandari 6 kubwa. Kwenye ukanda wa bahari ziko bandari 3, ya Tanga, Dar es Salaam bandari kubwa zaidi pamoja na Mtwara. Lakini upande wa maziwa kule ziko bandari 3 kubwa. Ziwa Victoria, tunasema Mwanza pale, Ziwa Tanganyika ndiko anakotoka mwenzangu hapa, meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika kule Kigoma, na Ziwa Nyasa kule. Na Tanzania ina baraka. Ukiitazama ndo nchi pekee ambayo inapakana moja kwa moja na nchi 8 kwa mpaka mmoja.
Ndio.
Na tuna fursa moja kwa moja ya kuhudumia nchi 6. Sasa nianze na bandari ya Tanga, ndo nako kutaka. Hapa tunasema Dar es Salaam ana fursa moja kwa moja ya kuhudumia nchi 6 kwa mpaka mmoja.
Sawa sawa.
Hiyo ni fursa kubwa, kwenye dunia nyingine haziko hizo.
Hazipo.
Watu wengine hawana fursa hizo. Sasa Tanga ni bandari ya kipekee. Tanga kwa wanavyoifahamu watu na Watanzania leo wapate fursa ya kuifahamu, ndio bandari ambayo imehudumia kwa muda mrefu zaidi Afrika Mashariki. Kwa sababu gati ya kwanza inaitwa jeti ya cargo ya kuhudumia shehena, ilijengwa mwaka 1888. Na kama tuna kumbukumbu vizuri Watanzania wengi, hata reli ile ya kwanza kujengwa ilijengwa Tanga, ya kwenda kwenye mikonge kule Usambara. Kwa hiyo ina historia kubwa. Na pale sasa hivi tuna gati mbili, ambayo gati ya kwanza ilijengwa mwaka 1914 na gati ya pili ilijengwa 1954. Sasa zina urefu wa mita 220 kila moja. Kwa hiyo kwa kifupi unaiangalia hiyo Tanga. Lakini ukanda wake wa Tanga kwa jinsi ilivyo ina huba 4 kubwa. Dar es Salaam hapa tuna huba moja, lakini pale Tanga tuna huba 4 kubwa.
Ndio.
Huba zile ni hizi base kama ilivyo Dar es Salaam port hii, wana kitaalamu wanaziita base, ambako meli ikiingia inapata usalama wa kukaa vizuri.
Sasa.
Sasa iko Manza Bay, iko Kwale Bay, iko Tanga ambako ndo bandari ya sasa iliko, pamoja na Mwambani maarufu kama eneo kubwa la kuweza kujenga bandari.
Mm.
Sasa umeuliza swala la msingi, Tanga ya zamani iko sasa?
Ile mwaka elfu moja mia ngapi huko?
Tanga ile ya miaka ya 60 70 ile sasa inarudi kwa kasi zaidi, hasa kwenye serikali ya awamu ya 5,
Mhm.
kutokana na mipango mizuri na malengo mazuri ambayo serikali kupitia mamlaka ya bandari inayafanya kwenye bandari ya Tanga.
Sawa sawa.
Na unapotaka kupima ubora wa bandari, unaupima sasa kwenye uhudumiaji wa utoaji huduma wa mizigo na ukuaji wake.
Mm.
Sasa nitoe toka kifupi, mwaka 16 17 kwa mfano tulihudumia tani 589,503. Mwaka 17 18 tumeongeza kidogo kwa zaidi ya tani 57,215, kwa maana kwamba tumehudumia tani 646,718. Kwa utaona kuna ongezeko. Sasa unazungumzia mwaka huu sasa wa 18 19 mpaka nusu mwaka hii inayozungumza sasa ya miezi 12 tumeshahudumia tani 426,197.
Mm.
Sasa utaona kuna ukuaji mkubwa hapo.
Mhm.
Kama unafanya mara mbili sasa, manake utahudumia zaidi ya mwaka jana, manake zaidi ya tani 800,000. Kwa utaona ukuaji mkubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo utaona sasa jitihada zile ambazo zimefanyika na serikali kupitia mamlaka ya bandari chini ya mkurugenzi mkuu huyu Kakoko, hali ya Tanga sasa ni nzuri zaidi. Tumeboresha utendaji, huduma za utoaji mzigo ni za haraka zaidi pengine kuliko bandari yote katika Afrika Mashariki.
Mhm.
Unanielewa? Wateja ambao walikuwa kidogo wameikimbia bandari yetu kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na upungufu wa vifaa, sasa wamerudi, akiwepo mteja mmoja mkubwa wa A to Z Textile kule Arusha kule, ambaye alipeleka kidogo mzigo eneo la bandari fulani ya jirani, lakini sasa ni Mombasa hapo, lakini
Arusha, kwenye kiwanda kile Lamu, si unasema tu. Kwa sababu nyie washindani wenu wakubwa ni bandari ya Mombasa pamoja na Lamu.
Mombasa exactly.
Mm.
Lakini sasa wamerudi kwa kasi na sasa hivi wanaleta wastani wa kontena kati ya 70 mpaka 91 kwa mwezi.
Mhm.
Kwa hiyo utaona, lakini pia kufuka kwa kiwanda cha Foma, kuongezeka kwa shehena za mbao ambazo zinatoka kwa Tabora pamoja na Korogwe na maeneo mengine, lakini pia zao la mkonge. Wanasemaga Tanga ni mkonge na mkonge ni Tanga. Tunakwenda vizuri kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo lakini pia kutokana na maelekezo ya serikali na bunge mwaka 2015 kuichagua Tanga kama bandari ya pili ya kushushia mafuta.
Mm. Mhm. Mm.
Tulianza na meli ya tani 16,000 2015.
Mhm.
Sasa hivi tunazungumzia kuhudumia meli za tani 40,000. GBP wakati ule ambaye ndio anahifadhi ya matanki pale alianza na uwezo wa tanks za kuhifadhi tani 25,000. Sasa hivi tunazungumzia anahifadhi tani 122,000. Lakini pia anafanya ongezeko la tani 60,000. Kwa hiyo mpaka kufika mwezi wa 3 wa 4, manake atakuwa na uwezo sasa wa storage tanks zile, uwezo sasa wa hifadhi ya mafuta kufikia tani 182,000.
Mm.
Kwa hiyo utaona sasa kwamba ukuaji wa bandari ya Tanga imekuwa ni ahueni kubwa kwa bandari yetu kubwa ya Dar es Salaam, katika maana ya kwamba iko habari wakati mwingine bandari moja inapokuwa ndio inaelemewa kunatokea msongamano aidha wa mizigo au meli.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini kutokana sasa na ukuaji wa bandari ya Tanga utaona sasa ni kama shock absorber wa kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam ina hema.
Sasa meneja, umesema kwa nini lakini muda mwingine labda ushushaji wa mafuta unachelewa na ipo kusababisha kadhia hapa na pale kwa mafuta kuingia katika mzunguko?
Unajua kwa bandari ya Tanga hiyo shida haipo.
Mm.
Uzuri wa bandari ya Tanga ni kwamba ukifika unapata gati, unahudumiwa na unaondoka.
Mhm.
Na niseme kwa Watanzania na wafanya biashara, meli za mafuta hizi ni meli za kukodi.
Mm.
Kwenye biashara hizi tunaita chartering.
Mm.
Na meli za kodi zinakuwa na mkataba kati ya mwenye mzigo na mwenye meli, wanawekeana mkataba. Bila shaka umeshawahi kusikia habari ya demurrage na kadhalika. Hilo ndo neno linatamkwa zaidi. Lakini kuna neno opposite yake au la kinyume chake linaitwa dispatch. Demurrage ni huyu mwenye mzigo amekodisha meli, ameambiwa alete airudishe baada ya siku 8, ameirudisha kwa siku 10. Zile siku 2 zinazoongezeka ni siku zilizo nje ya makubaliano, ambao ndani ya mkataba kunakuwa na penalty, kunakuwa na adhabu. Ndio inaitwa demurrage. Kwa hiyo mwenye mzigo atamlipa mwenye meli kwa kumcheleweshea kurudisha meli. Lakini ikitokea mwenye mzigo meli imeshusha mapema, ikafika kwenye hiyo bandari ikashusha mapema, badala ya siku 8 ikashusha siku 6, mwenye meli anatakiwa amlipe huyu zawadi, inaitwa dispatch money. Kitaalamu inaitwa dispatch money, anamlipa zawadi. Na demurrage ina range, nategemea na range kati ya dola 20,000 kwa siku mpaka dola 25,000. Nategemea na mkataba mlivyokubaliana.
Sasa.
Sasa kwa Tanga hakuna mfanyabiashara anaweza akaleta mafuta akaingia kwenye hiyo sababu ya kupigwa penalty. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule tulipokuwa miundombinu haijaboreshwa vizuri kidogo, meli ilikuwa inakaa siku 6. Kwa hiyo ushushaji wa mzigo ulikuwa unakaa kidogo kama siku 6 hivi. Sasa hivi tani 40,000 Tanga inakaa siku 2.5. Kwa hiyo unapoleta mafuta Tanga, maana yake unatengeneza mazingira ya kuwa na faida.
Sasa.
Ndio tafsiri yake
Haya, bwana Ajuaye alikuwa anapashapasha kidogo misuli, unajua ana safari ya mbali Kigoma.
Ndio bwana.
Lakini naamini Watanzania na wenyewe wangependa kufahamu hasa kuhusiana na bandari ya Kigoma na kule Tanganyika.
Nakushukuru Bwana Jamali Hashim. Awali kwanza niwatakie Azam TV heri ya mwaka mpya, lakini pia nitoe shukrani.
Tunashukuru sana.
historia. Lakini kwenye hiyo kulikuwa na shida kubwa ya watu kuzungumzia bandari ya Tanga, vifaa, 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 Mitambo hii ya kuhudumia shehena. Kwa mara ya kwanza katika historia. Naizungumza hivi kwa sababu unajua niko bandarini karibu miaka 20. Kwa hiyo nafahamu tangu nikiwa sina ndevu mpaka nina ndevu. Ni kwa mara ya kwanza bandari ya Tanga inapata kununua mitambo 20 kwa wakati mmoja. Na hivi tunavyozungumza sasa hizi tayari tumeshapokea mitambo 5. Ambayo kimsingi sasa ile kasi ya uhudumiaji ambayo pia baadhi ya wateja labda walikimbia kutokana kutokuwepo kwa kasi ya uhudumiaji, ndio maana wengi wamerudi, inakuwa kubwa zaidi. Na kwa mazingira ambayo mamlaka imejipangia, mikataba yote imeshasainiwa kwa mitambo yetu ya Tanga. Mikataba ya mitambo ya Tanga yote 20 imeshasainiwa, na mtambo wa mwisho Tanga kwa mujibu wa mkataba unatakiwa uingie Julai mwaka huu. Kwa unapozungumzia kufika mwezi Julai, Tanga ni bandari ya kipekee kwenye masuala ya vifaa. Sasa tuko vizuri, lakini tutakuwa vizuri zaidi kwa sababu vifaa vyote vitakuwepo. Mojawapo ya vifaa vikubwa kabisa ambavyo tunavitarajia ni mashine kubwa mbili za tani 100 kila moja. Tani 100 uwezo wake wa kunyanyua mzigo, tani 100 kila moja. Mashine kubwa mbili. Ukiacha hizo mashine nyingine nyingi nyingi tu za aina mbalimbali. Kwa hizo ni kubwa, lakini lengo ni kuhakikisha kwamba huu mradi wa Project Cargo, shehena ile ya mradi wa bomba la mafuta inapopita pale kwa namna ya uzito wote inaweza ikahudumiwa bila shida. Lakini niseme moja kubwa, na hili ndo nasema bandari yetu kubwa ni bandari ya Dar es Salaam. Lakini kwa maana ya maji bandari ya Tanga ni kubwa sana. Na nimesema kuna hizo sura mbili. Na hizi zinashuhudiwa na utafiti wa kisayansi kama nilivyosema. Gati ya mafuta tutakapojenga pale patakuwa na kina cha mita 23. Na kwa mara ya kwanza Tanzania ndio itakuwa nchi pekee inayoingiza meli yenye uwezo wa kubeba kuanzia tani 100,000 mpaka tani 250,000. Kwa sababu yale mameli yale Masuezi Panamax yale yanayokuja kuchukua mafuta yale yatakuwa ni mameli makubwa. Na kwa misingi hiyo mamlaka imejiandaa kuhakikisha yale mameli yanahudumiwa. Maandalizi yake ni pamoja na kununua tagi tatu. Kuna yale mamashine makubwa yanayotembea hapo baharini ya kuvutia au ya kusaidia meli kuingia na kutoka baharini. Tagi tatu kubwa za bollard pull 70, Hatunazo hapa Tanzania. Hapa Dar es Salaam tunazo za tani bollard pull tani 55. Pale Tanga pale tunazo mbili, moja tani 19 bollard pull, nyingine tani 30 bollard pull, inaitwa Mwambani hiyo. Sasa tutakuwa sasa na tani 70 ambazo kimsingi zitakuwa ziko Tanga pekee. Sasa unaangalia ukubwa wa hizo meli zinazoingia, ndio maana nasema ukubwa wa bandari ya Tanga. Na ndio utaona fursa ya bandari ya Tanga kimkakati kwa jinsi ilivyokaa. Mlango wake wa kuingilia pale kwenye Tanga ya sasa una upana wa mita 1200. Tafsiri yake ni kwamba meli zinaweza zikapishana kama magari. Yaani meli moja inaingia, nyingine inatoka. Hata ikitokea meli nyingine imepata dharura, kumepatikana shida, unajua kuna riski hizi, meli inaweza ikazama. Imetokea dharura ikazama, huwezi kusimamisha meli kuingia bandari ya Tanga. Ni swala la kwenda kusekiwa lile eneo, kuweka maboya, kuonesha mipaka ya eneo ambalo ni hatarishi, na eneo jingine bado likafanya nini, likaendelea kutumika. Hiyo ndio nguvu ya bandari ya Tanga, na hiyo ndio nguvu ya uchumi wa nchi unapoitazama katika misingi hiyo. Sijui nasomeka vizuri.
Unasomeka vizuri.
Lakini Tanga tunapozungumzia kwenye huu uwekezaji, jitihada hizi za kuongeza shehena, tumekwenda mbali zaidi, na hii ni ukiacha maelekezo ya serikali, lakini pia ni msimamo mkubwa wa mkurugenzi mkuu Kakoko. Kwa maana ya kwamba sasa tuna shida ya maeneo ambayo yanapitisha bidhaa bila utaratibu maalum. Wanapenda sana maarufu kuita bandari bubu au bandari zisizo rasmi. Sasa pale Tanga kwa mujibu wa sheria kwenye mkoa wa Tanga, kwa mujibu wa sheria ya TPA iliunda mamlaka ya bandari ya 2004 namba 17, bandari rasmi ni mbili, ni bandari ya Tanga yenyewe na bandari ya Pangani. Kumekuwa na shida hapa ya vibandari vidogo. Kwa hiyo tukapewa kazi, tukaangalia zile bandari bubu, tukakuta pale ziko karibu 48 katika wilaya zile nne.
Bandari bubu zile.
Mkinga pale ziko 12, pale Tanga mjini pale tukakuta ziko 20, Muheza pale kuna ile wilaya imejitokeza mpaka baharini. Kuna kabandari kamoja Kigombe ndo maarufu sana kwa mambo haya yasiyokuwa rasmi, lakini pia kuna Pangani pale, kuna bandari pale 15 pale, na tukakuta pale na kwenyewe kuna hizo shida. Lakini tukasema hebu tuangalie namna gani tunaweza tukapunguza hii kazi. Sasa kwanza, kazi ya kwanza ilikuwa ni kushirikisha serikali ya mkoa. Serikali ya mkoa wa Tanga pamoja na wilaya zake nne chini ya mkuu wa mkoa Bwana Martin Shigela imefanya kazi kubwa kweli kwa kushirikiana na TPA pamoja na TRA kupunguza haya masuala ya kupitisha shehena kwenye maeneo. Tulichogundua sisi upande wa bandari, mojawapo ni ukosefu wa uelewa na elimu ya kwamba yako maeneo hayaruhusiwi kisheria kupitisha mzigo. Na hii inashuhudiwa ukiangalia kwa mfano bandari ndogo ya Pangani ambayo mwaka 2016 ilikuwa imepitisha 2016-17 tulikuwa pale tumepitisha tani 5040 kwa ujumla mwaka mzima. 2017-18 baada ya elimu kuanza kutoka ya kutosha, tukaongeza ule mzigo mpaka kufikia tani 8061 mwaka wa fedha ulioishia huo wa 17-18. Mwaka huu ninapozungumzia hii miezi 6, baada ya jitihada hizi za elimu, sasa hivi tumeshahudumia tani 6197. Kwa hiyo utaona
Kwa kuweza kudhibiti hizo bandari bubu 48.
katika kudhibiti ile pale ni kwamba ukiacha tu ule udhibiti, lakini pia elimu. Shida kubwa ni elimu. Wako watu hawana tu elimu, lakini ziko sababu nyingine za umbali na kadhalika. Mtu ana elimu lakini sasa anasema nikishusha kule Pangani kule mpaka nikipeleka Kipumbu kule kilomita 60, halafu ni barabara isiyokuwa na lami. Sasa akishusha pale Pangani lazima apakie tena kwenye kivuko, alipie nauli, apakie tena kwenye fuso, alipie nauli. Akifika kule anakutana na mwenzake kapita kwenye vichochoro, yeye hashindani kwenye soko, hauzi. Na nia ya serikali ni kuinua uchumi wa hawa watu wadogo wadogo. Unaoinuaje ule uchumi? Wasogezee huduma karibu. Kwa hiyo alitoka maelekezo ya uongozi wa bandari chini ya mkurugenzi mkuu Kakoko, lakini pia serikali ya kwamba tubainishe hizo bandari na tuangalie zile ambazo tunaweza tukazirasimisha ili kusogeza huduma kwa wananchi na kwa hiyo kuwapunguzia gharama. Kwa hiyo jitihada hizo Tanga zimefanyika na tumeangalia kuna bandari 4 zinaonekana kwa jinsi zilivyokaa zitapeleka huduma karibu kwa wananchi, lakini pia zitapunguza hizo gharama Kwa wananchi. Hilo limeshafanyika na utaratibu uko vizuri. Tuna hakika labda kwa mipango yetu jinsi inavyokuwa, hili jambo litafanyika kwa haraka zaidi. Lakini nizungumzie swala moja ambalo umelizungumzia pale mwanzo.
Dakika chache kweli.
Dakika chache. Umezungumzia pale mwanzo habari ya kwako kule Tanga hakuna mlindikano wa mizigo na meli. Nafikiri tulisikia hapa katikati kuna taarifa za mlundikano wa mizigo bandari ya Dar es Salaam na meli.
Ndio.
Hii nitaka niiseme kidogo. Pamoja na kwamba niko Tanga, lakini niisemee kidogo. Nini ni kitu gani unaweza ukazungumza sasa bandari kuna msongamano wa meli na mizigo? Ni wakati gani? Viko viashiria, halafu ziko sababu. Ni kama mgonjwa. Mgonjwa ukienda kwa daktari hospitali, Ukifika pale kwanza anaanza kuuliza maswali. Kwa nini anakuuliza? Anataka kujua hizo dalili. Sasa ziko dalili zinaitwa port performance indicators. Port performance indicators. Sasa dalili zile kwa bandari ya Dar es Salaam mpaka kufika mwezi wa 11, ukitaka kuzitafuta zile dalili za ufanisi na tija ya utendaji mpaka kufika mwezi wa 11 mwaka huu,
Mwaka uliopita.
bado mwaka uliopita wa 18 walikuwa kwenye kiwango kizuri.
Mwaka uliopita 2018.
Uondokaji wa meli kwa mfano za makasha, wastani unavyotakiwa ni siku 3, lakini zinaondoka kwa siku 2.3. Uondokaji wa meli za mchanganyiko inatakiwa ni siku 3 kwa jinsi tulivyojipangia, Lakini zinaondoka kwa siku 2.95. Unanipata vizuri eh? Kwenye mafuta ni siku 5 kwa jinsi tulivyojipangia, lakini inaondoka kwa siku 6.1. Sasa hapo ziko sababu nyingine mbalimbali ambazo umezungumza. Sasa hivyo ni viashiria. Kwa hiyo unapofika daktari anakuuliza, anakuambia unaumwa nini, baadaye sasa anakuwekea vipimo. Anakuwekea vipimo. Anakuja kukwambia unaumwa nini, nini kimesababisha. Sasa kinachosababisha sasa, ziko sababu za kiutendaji pale ndani ambazo tunaziita base operations. Kuna ship operations, utendaji wa meli, lakini utendaji wa usafirishaji kutoka melini kwenda kwenye yadi, lakini kutoka kwenye yadi kutoa mzigo nje. Hivi viashiria vinaifanya management kujua ya kwamba sasa tumezidiwa. Lakini ukizidiwa unafanyaje? Ziko namna mbili za kufanya. Ya kwanza ni kwamba management ya bandari kwa mujibu wa kanuni zake za utendaji, kifungu cha 260 cha kanuni kinairuhusu mamlaka kuamua ikiona imezidiwa, inairuhusu mamlaka sio tu kupeleka mzigo kwenye bandari kavu, lakini inaruhusu mamlaka kuchukua mzigo nikakuletea nyumbani kwako. Na hii tumeifanya Mtwara 2016 mwezi Disemba, tulipokuwa tumezidiwa na makontena pale makasha ya korosho. Na wakati huo huo Bwana Dangote ameleta magari 1000. Sasa una makontena ya korosho, una magari 1000. Dangote kweli kwenye kiwanda chake kuna eneo kubwa la kuweka nini? La kuweka yale magari. Wewe eneo lako unataka ulitumie kwa ajili ya kuweka makasha. Unafanyaje? Unatumia hiyo kanuni ya 260. Tuliitumia, tukasema hivi, Bwana Dangote njoo chukua magari yako, weka kwenye eneo lako nyumbani, tunakupa siku 14 uwe umelipa gharama zote ambazo zinahitajika na TPA. Kwa hiyo kabla hujakimbilia kupeleka kwenye mzigo wa bandari kavu, bado management kikanuni, sio kwa akili ya mtu anatoka nyumbani, hapana, kikanuni ina ruhusa ya kuchukua mzigo ikakuletea nyumbani kwako na ikakupa masharti, nakupa siku 14 ulipe. Hujalipa, inaendelea kupata storage ikiwa pale kwako mpaka hapo siku utakapokuwa umemaliza yale malipo huku. Kwa hiyo mpaka kufikia bandari ikasema sasa tumezidiwa, hivi viashiria vya port performance indicators lazima viseme kwamba mazingira yaliyopo meli na kasi siku 10, ndivyo ilivyokuwa 2007 2008.
Kwa maana nyingine meneja, kwamba hakuna msamiati wa kwamba bandari inazidiwa.
Kuzidiwa kwake sasa, ziko tunasema ziko platform nyingi, yani yako majukwaa mengi ya kuzungumza hayo. Kwa mfano Dar es Salaam Port na sisi kule Tanga tuna kikao maalum kinachoitwa kikao cha wadau. Tunafanya kila mwezi. Lile ni eneo la kusema kama kuna mazingira hayo na tafiti zisemwe kisayansi kwenye hiyo sayansi ambayo inaizungumza ya port performance indicators.
Ndio.
Lakini pia liko jukwaa la kufanya mipango ya kila siku Dar es Salaam Port wana kikao cha kila siku cha kufanya mipango ambacho kinajumuisha watu wote hao, wanakaa pale pamoja kuzungumzia. Sasa lile jukwaa unapotaka kwenda kuleta ile hoja, lazima pia iwe ya kisayansi, iseme na hivyo viashiria. Bwana, meli sasa hivi hapa inakaa siku 10 badala ya siku 2.
Tumezidiwa.
Sasa pale unaweza ukaanza kusema bandari imezidiwa.
Ndio. Meneja Parcival Salama, una mengi ya kusema. Hata nikikupa lisali zima mawili bado ya kutoshi kwa namna unavyoweza kueleza kwa umahiri kabisa mambo yako ya bandari. Sasa tuna dakika moja tu.
Ajuaye kheri msese.
Heri mes.
Ajuaye kheri msese.
Ajuaye heri msese.
Mimi napenda kutumia ile heri msese.
Haya bwana. Sawa sawa.
Msese.
Tuna dakika chache za kumalizia malizia ili tuweze kuwaruhusu mkatekeleze majukumu mengine, kwa sababu ukimwachia hapa meneja Parcival Salama na masaa mawili hayamtoshi.
Ndio bwana.
Ana mambo mengi ya kusema kuhusiana na bandari ya Tanga.
Anaipenda na kuijua kazi yake vizuri, na ndivyo tunavyotakiwa kuwa.
Anaipenda sana kuijua kazi yake. Sawa, karibu uzungumzie kuhusiana na hiyo bandari ya Kigoma pamoja na Tanganyika na nini ambacho mnatarajia kufanya sasa kwa mwaka 2019 huu ambao tumeuanza jana.
Kikubwa ni kwamba sisi katika bandari ya Kigoma, wafanyakazi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari, tunatarajia na tunawaahidi wateja wetu kwamba tutaendelea kuwahudumia katika kiwango ambacho wao watapenda. Maanake tunataka kuwaridhisha wateja, na kwa sababu tayari tumeshafanya hivyo, tunaendelea kupata mafanikio.
Ndio.
Mathalan, katika mwezi wa 10 tulihudumia tani kama 15,000 kwa mwezi, lakini mwezi wa 11 tumeenda kwenye tani 20,000, na hiyo ni juhudi za wafanyakazi wote wa mamlaka na wadau tunaoshirikiana nao. Sisi tuko pale kwa ajili kuwahudumia masaa 24 siku 7 kwa wiki, tuko tayari. Na kwa kuwa hiyo ndio dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hii awamu ya 5, lakini na mamlaka ya usimamizi wa bandari kufikisha huduma katika kiwango ambacho wateja wataridhika, tunawakaribisha na tunatarajia kwamba tutafikia katika kiwango ambacho wao wataridhika, na tuendelee kuitumia bandari ya Kigoma na kwa maana bandari za Ziwa Tanganyika, kwa sababu ni fursa kwa nchi za kuweza kufanya biashara na nchi jirani. Wa Tanzania kwa ujumla tunapenda sana waendelee kutumia njia hizo kwa kupitia reli yetu ya TRC, kupitia bandari zetu za Dar es Salaam, na mizigo inaanzia pale katikati. Wasiwe na shaka yoyote, tuko pale na nguvu kazi ya kutosha, vifaa vya kutosha, kama alivyotangulia kusema meneja wa bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu mageuzi haya, amini meneja wa bandari ya Tanga, mageuzi haya yanafanywa kwa ujumla wake katika taasisi. Tanga wana yao ya kusema, sisi Kigoma pia tunaboresha vifaa kwa kiasi kikubwa, viko njiani vinakuja. Lakini rasilimali watu sasa hivi wamebadilika, wanafanya kazi kwa ari kubwa, kwa weledi. Kwa hiyo vyote hivyo ni silaha. Mifumo ya TEHAMA tunaiweka katika nafasi yake, ulinzi na usalama wa kutosha wa mali zao, vyote hivyo ni sehemu ambazo ni vitu ambavyo watu wanaweza wakaviangalia na wakapenda kuendelea kufanya kazi na mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania. Lakini hususan mimi napigia debe bandari zangu za Ziwa Tanganyika, waje Kasanga, waje Kabwe, waje Kigoma, huduma itakayopatikana wataridhika nayo, na bila shaka tutaendelea kuijenga nchi yetu katika mwelekeo wa uchumi wa kati. Nakushukuru sana.
Nakushukuru sana, naona meneja Parcival Salama atanisamehe sana kwa sababu hata nikikupa sekunde kidogo tu unaweza
Naweza nikasema neno moja tu.
Hebu moja tu, moja tu.
Asante, kwa sababu muda umeisha, nitaka kusema maneno kadhaa, lakini kwa sababu muda umeisha niseme tu, Tanga kwetu kule tunasema sio swala la mteja kuridhika, ila mteja kufanikiwa.
Chache sana.
Customer success ndio moto ya bandari ya Tanga.
Asante sana. Basi nakushukuru meneja kwa kufupisha. Nakushukuru sana kwa kweli umefupisha na Sauda utanisamehe sana kwa sababu meneja ametoka Tanga mpaka hapa alikuwa anamalizia malizia kwa namna hiyo. Nikushukuru wewe mtazamaji kwa kufuatilia kuhusiana na maongezi yetu haya, na hasa tulikuwa tukizungumzia uboreshaji wa miundombinu ya bandari ya Tanga ili kuweza kuhakikisha basi meli zinaingia kwa wingi katika bandari hiyo ya Tanga na kuleta mapato zaidi katika nchi yetu ili kuchochea uchumi. Na hali kadhalika tukizungumzia bandari za Kigoma pamoja na Tanganyika zilizopo katika maeneo hayo, zote zipo katika maeneo hayo ya Kigoma na Ziwa Tanganyika.
Ziwa Tanganyika.
Kwa namna gani ambavyo zinaweza kuboreshwa na kuchochea uchumi wa nchi yetu. Umesikiliza na umeweza kufaidika naamini kwa mazungumzo haya ambayo tumeyafanya hivi punde. Nipate mapumziko mafupi na kisha nitarejea tena, nitakuwa na mada nyingine kwa kumalizia malizia dakika chache zilizobakia.